Wachungaji wengi, manabii, mitume, pamoja walimu na wainjilisti wanaombea watu, Mungu awabariki. Wanaombea watu, Mungu awape pesa, Mungu awape hiki na kile. Lakini wao wanapohitaji vitu, wao wanachangiwa. Narudia tena, wao wanapohitaji vitu, viongozi wa dini mbalimbali, especially zungumzia na wafahamu wa Kristo, wachungaji, manabii na mitume, wao wanachangiwa gari, ada ya kusoma chuo, ada za watoto, kujengewa nyumba, wao wanachangiwa. Lakini maskini wao wanaombewa, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Kwa hiyo nimegundua katika dini kuna uongo, katika dini kuna upotevu mkubwa sana. Kwa hiyo nikasema kwamba wachungaji, amkeni, anzeni kuwapa watu vitu. Usimwombee ukamwacha, mshike mkono yule yatima, msomeshe. Sio watumishi wote, ni baadhi. Nasema na baadhi ya watumishi, na naomba hii mshare sana iende viral, wapate kunijibu kwa nini wao wanapokea ila wengine wanawaombea. Kwa nini na wao tusiwaombee ili wapate hivyo vitu? So dini isikufanye uwe kichaa, ewe kijana, ewe baba, ewe mama, tumia akili. Wanakuambia toa fungu la kumi, toa mchango, toa sadaka, toa hiki, toa kile. Wao hawatoi, ni wewe unatoa. Mtoto wako anasoma shule ya kata, shule mbaya, shule haina chochote, yeye anasoma nje, anasoma international school. Alafu bado huna akili ya kufikiria, unasema, anakuambia usipotolea Mungu utalaaniwa. Yeye wa kwake anasoma nje, baadaye atarudi awe kiongozi. Wa kwako anakuwa panya road. Tumia akili yako, Mungu akuongoze uwe na utashi. Kitabu cha Hosea 4 sura ya 4 pale kinasema, tazama watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kumbe watu waliookoka wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa, kipi ni sawa na kipi sio sawa. Lakini watu wa giza wanakufa kwa dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Anayetenda dhambi si mtu wa giza. Aliyokoka hatendi dhambi kabisa. Anaangamizwa na nini? Anaangamizwa na kukosa maarifa. Kwa hiyo uliokoka usipokuwa na maarifa utaangamizwa na utakufa maskini. Utachangia kanisa sana, utajenga kanisa sana, lakini siku ukifa watoto wako hawatapata urithi kanisani. Jenga ufalme wako, jengea familia yako. Kanisani toa kile unachoweza kutoa, usishawishiwe. Toa sadaka kujiteketeza, toa sadaka kujimaliza, toa sadaka mavuno, toa sadaka ya kujikomboa. Kuna sadaka za hivyo. Sadaka ni ile kiwango ambacho roho yako imefurahishwa, toa. Baada ya hapo piga kazi. Asilimia 99 ni Mungu akubariki. Asilimia 1 tu ndio hiyo utasikia kutoa visadaka na vimichango.